Na mtazamaji, kulingana na habari za hivi punde kutoka kwa afisi ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, ameweza kuratibiwa kuelekea kaunti ya Mombasa ambapo atakuwa akiongoza ufunguzi rasmi wa mkutano wa washikadau katika kaunti ya Mombasa. Ila naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuwa katika vyombo vya habari katika taifa la Kenya kutokana na mbinu ya usafiri ambayo ameweza kuitumia kwa mara nyingine. Naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kulazimika kutumia ndege ya KQ kwa ziara hiyo huko kaunti ya Mombasa, kinyume na jinsi ambavyo Wakenya waliweza kutarajia huenda uongozi wa serikali Kenya Kwanza ungeweza kumpa ndege yake binafsi kwa ajili ya ziara hiyo, huku idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hivi sasa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii wakiendelea kutoa maoni yao kwa hatua hiyo ya Rigathi Gachagua kutumia ndege ya KQ. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na video inayozidi kucheza katika screen yako ndiyo mbinu ya usafiri ambayo Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuitumia kwa ziara yake huko kaunti ya Mombasa.